Tuimbie.
Ni namna gani mimi na feel so happy nikiwa na wewe. Ni namna gani mimi na feel so happy nikiwa na wewe. Unajua mimi napenda sana nikiwa na wewe. Unajua mimi na enjoy sana nikiwa na wewe. I'm so fine, I'm so fine, I'm so fine nikiwa na wewe. I'm so fine, I'm so fine, I'm so fine nikiwa na wewe.
Hiyo tusimalize uondo jamani. Ngoma ni tamu sana kutoka kwake Mikidadi. So soon itakuwa kwa hewa. Unawaambiaje mashabiki wako?
Mashabiki zangu mimi naambia wakae mkao wa kula, wawe tayari kunisapoti na kunishauri pale watakapohisi nastahili kubadilika ama nahitaji kuongeza kitu. Nafikiri support yao ndo ngazi yangu mimi kutoka hapa kwenda pale. So far nafikiri nitaletea vitu vizuri, wakae tayari.
Okay, nashukuru. Mambo vipi?
Poa poa, fresh kabisa.
Kama kawa. Kipande hiki cha Rock Sound Record umefika mahali hapa muda huu, unahusikaje?
Hapa nimekuja kama msanii.
Kuna misho yoyote ambayo inafanyika, yani namaanisha kazi yoyote ambayo inafanyika kwa sasa?
Kwa sasa kuna inaendelea, nimekuja kutembelea tembelea.
Umekuja kutembelea. Okay, nashukuru. Nirudi kwako wewe producer na mtayarishaji wa muziki huu. Vijana naona wameshaongea wako fresh kabisa. Nirudi kwako kupata machache kuyajua. Inakuwaje?
Ah, si fresh si.
Nimerudia salamu, hujachoka?
Ah, sijachoka.
Unaweza ukasema ise presenter naye anaboa, anasalimia kama nini?
Ah, mna si ya uboi.
Oh, nimeambiwa hapo kuna project ambayo inafanyika. So ni project ambayo tuitarajie kwa siku ya leo kwa itakuwa imekamilika au siku chache kati ya kesho, kesho kutwa
Kesho kutwa. Fresh.
kabla ya kufunga mwaka.
Ah, ni kesho ni kesho kutwa ni tarehe 1.
Yes.
Kitu kama hicho, kwa tarehe 1.
Kwa hiyo inafungua mwaka.
Yep, inafungua mwaka.
Inafungua mwaka, sio? Okay, itakuwa ni ngoma ambayo inafungua mwaka, inafanyika Rock Sound na huyu ndo mtayarishaji wa ngoma hiyo. So ni changamoto gani ambazo unazipata au ulizozipata katika ngoma hiyo?
Changamoto kubwa nilipata katika ngoma hii, kwanza ngoma ni kali. Jamaa ameimba vizuri kwanza. Kaja hapa na anapiga ngoma yani mpaka ikawa inanipa moto sasa. Sasa hii ngoma nitaifanyaje sasa? Unaona? Maana ili ngoma isikike kuna vichwa viwili vimefanya kazi pale, kuna msanii na producer. So jana vile jamaa kaja akaniletea kitu cha ukweli sana. Hadi akanipa, tuseme alinipa joto, unaona? Alinipa, yani nilikuwa more excited kwa sababu sikutegemea kwanza kama ataleta kitu kama hicho hapo. Na kitu alichokileta kiukweli kipo, yani ndo kinachohitajika. Watu ndo wanahitaji kitu kama kile pale. So iliniumiza sana, yani iliniumiza sana akili yangu. Iliniumiza kivipi? Kwamba nilihitaji na mimi nimfanyie haki. Yani ngoma, yani nilihitaji nimfanyie kitu kizuri zaidi kama ya jinsi alivyoniletea kile kitu kizuri. Kwa hata ngoma ukisikiza kama alivyokuimbia hapo, ngoma ni kali sana. Na mimi na uhakika, sijui lakini kama mtu atakayesikiza, lakini mimi na uhakika kwamba kitu nilichokifanya I think ni vizuri.
Tafika mbali.
Kitafika mbali.
I say, kwa hiyo umejiandaje kwenye ushindani wa game ya utayarishaji wa muziki wa Bongo Flava?
Basi nimejiandaa fresh. Ni vizuri, nimejiandaa vizuri. Na sasa nimejiandaa, sijajiandaa kutoa ngoma kali tu. Nimejiandaa kutoa ngoma inayoishi. Kwa sababu wasanii wote wanatoa ngoma kali. Kwa hiyo na mimi nikisema nitoe ngoma kali, nitakuwa sina utofauti na wale wasanii wengine. Kwa hiyo mimi ninachokifanya natoa ngoma kali afu na inaishi.
Au vipi?
Sawa. Kwa napiga ngoma kali na inayoishi.
Okay. Kwa upande wa production, yani namaanisha unapoanza kufanya mapishi yako, unafanya mapishi tu kwa wasanii ambao wako chini ya lebo au kuna wasanii wengine ambao unaweza ukafanya nao kutoka nje ya lebo?
Ya, nafanya kazi na wasanii walioko ndani ya lebo, pia nafanya kazi na wasanii walioko nje ya lebo.
So kuna tofauti gani kati ya msanii wa nje ya lebo au msanii akiwa ndani ya lebo? Yaani faida wanazozipata na tofauti yao wanapofika ofisini inakuwaje?
Kwanza tofauti kubwa, mikataba yao iko tofauti. Hiyo ni cha kwanza. Kwa hiyo tofauti kubwa ni mikataba yao. Msanii wa lebo mkataba wake ni tofauti na msanii anayetoka nje. Kwa hiyo tofauti iliyopo iko hivi kwamba msanii wa lebo yeye tunamchukulia ni mwanafamilia. Sawa? Kwa hiyo kuna bills tu anakuwa anazilipia tofauti sana na hizo kazi anazozifanya. Ni bills za kawaida tu, ila hizo bills zinamsaidia yeye kurekodi hizo ngoma zake au kufanya kazi yake. Lakini msanii wa anayetoka nje ya lebo anapokuja inabidi alipie session. Ndio tofauti uliopo, kwamba msanii anayetoka nje ya lebo analipia session na time anayotumia akiwa studio, but msanii aliyopo ndani ya lebo yeye anakuwa halipii session. Sawa? Bali yeye anakuwa analipia bills za kila siku. Unaona, na analipia utambulisho wake yeye akiwepo studio, na ni kiasi kidogo sana, siwezi nikasema, but kwa yote atakayetaka kuja kujiunga atapata hizo informations zote.
Kwa nini usingewaambia kiasi labda ili washawishi watu waweze kufika mapema kwako?
Mi niseme ili kuwashawishi watu, na washawishi watu kwa kazi. Sawa? Kwa zile kazi zitawaleta tu, ila wakishafika watakutana na hizo process zote, kwa wataziona. Unajua, usiogope process. Sawa? Msanii au niseme tu labda nitoe right kwa wale wasanii waliopo ambao wako nje, si ndio? Kwamba wasiogope process. Process ni issue ndogo tu. Wakija watazikuta hizo hatua, lakini issue ya muhimu inabidi wajue thamani ya kile kitu wanachotaka kukifanya. Kwa mtu ukishajua thamani ya kile kitu unachotaka kukifanya, naamini kwamba hautaogopa kitu chochote. Hamna, yani tuseme vile vikwazo vyote utavikeep constant, hautavifikiria sana hivyo vikwazo au hizo process. Kwa mimi naamini akija atapata hizo informations zote.
Okay. Katika wasanii ambao wako chini ya uongozi wako, yani namaanisha wako chini ya lebo yako, tutarajie kwamba kuna msanii atafanya ngoma au atafanya kolabo na msanii mkubwa yeyote kutoka hapa Bongo?
Yeah. Hicho kitu kipo. Na hicho kitu kinafanyika kila mwisho wa mwaka. Unaona? Kwa mwaka huu ndo tumeanza. Tumeanza hii nani, lakini kwa mwaka ujao, I mean 2019, kipindi kama hiki hapa, msanii wetu mmoja hapo lazima afanye kazi na msanii mkubwa. Ndo mkataba unavyosema hivyo. Kwamba mkataba wetu unasema hivi, yani msanii aliyopo ndani ya kampuni au ndani ya lebo akifanya kazi ikipendwa sana na fans, anapigiwa kura na kufanya kazi na msanii mkubwa aliyetoka. So ni vitu kama hivyo hapo. Kwa uwezekano wa kufanya kazi na msanii mkubwa upo.